Aku, Si niambie story yenye ulikuwa unaniambia.
Oya, why? Oh, nilikuwa nimekwambia nitakwambia story. Inayo hii njua imewaka ni kama imechoma views.
We.
We, sasa kuna hii story nikiwa mdogo. Unaona mimi nikiwa mdogo kitambo sana. Tumewahi kosana na wazazi wangu.
Ai?
Nikaambia babangu ilikuwa siku ya kwenda games. Nikaambia babangu anipatie pesa ya kwenda games.
Ai?
Akakataa kunipatia pesa.
Ah.
Unajua nilifanya aje? Alikataa kunipea pesa na nikakataa kabisa, mimi sikuenda game hiyo siku.
Ai?
Na venye nilikuwa na mabao mingi. Sasa nijue mzee wewe si mwerevu kuniliko. Nilienda kwa simu yake nikaichukua. Ndio nilikuwa class 7 hapo nilikuwa na simu yangu. Venye alikuwa amenisave sana. Nikaindirect nikasave babe. Unaelewa?
Ai?
Sasa wakati nisave babe, usiku akiwa amelala, mimi nampigia simu. Naanza kuongea kama kandemu. Namuuliza, "Hey darling, uliniambia nikae hapa lini? Utakuja lini?" Sema kuwaka moto. Madhi anauliza babangu, huyu msichana anakupigia simu saa 8 za usiku ni nani? Sema kuwaka moto.
Ai?
Nakwambia venye madhi alileta shinda, alikuwa ameletea babangu shida. Akamuuliza, "Yaani wewe kuna side chick?" Na mimi namtumia message namwambia kibebu nimekaa kwa mbalini sana, nikujie. Unaona? We, asubuhi ikifika watu walikuwa wamekasirika. Niliona ikienda hivyo nitaruhusi mamangu. Juu mamangu ni asubuhi alikuwa ameanza kupaki bagi zake. Alikuwa anataka kwenda nyumbani kwao. Wewe nikaona kumbe imekuwa serious. Ilibidi niambie ilikuwa jokes. Ni mimi nilikuwa nafanya hivyo.
Hai?
Kwambia niliongezewa vita juu ya hapo. Mpaka saa hii nashindanga venye nitawahi fanya ni revenge. Lakini otherwise hakuna shinda tu.